A watchman from Caesarea to Rome. A watchman from Caesarea to Rome. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaniona tu inua mkono. Nataka tu nikupeleke polepole ili tuelewane. Pigia Yesu makofi mazuri. Now, we want to begin by asking ourselves, who is a watchman? I want us to begin by asking ourselves, who is a watchman? Who is a watchman? Bwana Yesu asifiwe. Now, sisi huku katika hali halisi tunasemanga watchman ni yule anachunga ile boma yako ama duka ama anachunga mahali. Hivyo ndio tunajua, lakini kulingana na Biblia watchman sio hivyo. That's why tunataka kujua who is a watchman. Who is a watchman? Now, we want to begin somewhere. According to where this language came from, we can use the word ancient, huko kitambo, or according to what we call ancient cities. According to what we call ancient cities, ama kulingana na vile watu wa huko kitambo na kulingana na miji tofauti ya huko kitambo, wakati walikuwa wanazungumza kuhusu watchman, walimaanisha nini? Watchman ni mtu ambaye, sikiliza, can draw something like this, ndio nikuelezee. And when you draw, you can write a wall. A wall ni ukuta. So katika jengo zile zilijengwa huko kitambo na miji tofauti, kuna ukuta ulikuwa unajengwa. Kisha ule ukuta ukijengwa, hapa juu kunajengwa mahali pa kusimama. Ukuta unajengwa, kisha hapo juu kunajengwa mahali pa kusimama. Yule mtu aliwekwa pale, yule mtu aliwekwa asimame hapa, alikuwa na kazi yake. Huyo mtu alikuwa na sifa zake. Ndio maana nataka kukuonyesha huyo mtu alikuwa na sifa zake. Na angalia, huu ni ukuta na yule mtu ako na sifa zake. Maandiko inasema sifa ya huyu mtu, kitu cha kwanza alikuwa akiona maadui wanakuja wakiwa na upanga ama wakiwa na dhana za vita, swords. Akiona anasema, anaambia wale wengine, nimeona watu wanakuja na dhana za vita, wanakuja na swords. Swords ilikuwa ni ile mishale ya huko kitambo, ilikuwa inatumika wakati wa vita. So akiwaona anawapatia kile tunaita warning, kaeni chonjo, kuna vita inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, maandiko inasema, na pia kulingana na historia ni kwamba huyu mtu alikuwa ni lazima ajue vita. Battle. Haungepewa hiyo kazi kama hujui vita. So jambo la kwanza, ujue kuona mbali, lazima uone mbali wakati kitu kiovu kinaanza kukuja, lazima uone. Jambo la pili, lazima ujue vita. Jambo la tatu, listen carefully ili twende pamoja. Lazima ungekuwa na hekima ya kuambia watu what to do. Ukiona wale watu vile wamejipanga kukuja, unaambia watu what to do. So watchman alikuwa na hizo qualities kulingana na the ancient history of cities. Now, nataka uone pale kuna kitu nataka nikuelezee ili tuende pamoja. If we see these enemies carry what we call danger, wanabeba kile tunaita hatari. So akiona inakuja, kazi yake ni hiyo.
Kushauri na kuleta kitu, kufanya vita, alafu kuambia watu watafanya nini. Now, kuna kitu nataka tuelewane vizuri. Nitakupatia mfano. Nyinyi wawili kujeni. Na unataka utazame hapa mbele ili tuende pamoja. Weka simu hapo pale. Angalia hapa mbele, tuende pamoja. So huyu watchman akiwekwa pale, sikiliza, kuna ile akiona ni mtu mmoja anakuja kuleta shida, pengine angemalizana na yeye. Lakini akiona ni watu wengi wanakuja, anaambia wenzake wale wengine vile watafanya, wamalizane na maadui, wamalizane na hizo vitu viovu. Nataka uangalie hapa mbele. Ndio naonanga hawa wakiwa watu wawili, sikiliza, kuna ile vita inaweza kuja kwa huyu, sikiliza, ama pengine mtu mmoja anakuja kufahamia huyu, nikamalizana naye. Lakini vita ingine ilikuwa unaambia mtu vile atafanya, vile atapigana, ndio aondokee ile shida. Kwa mfano, chukua ile simu, simama pale, si mbali, hapo tu, simama hapo hapa, funga macho, kuja, kuja mahali niko. Umejuaje hiyo iko? Bwana Yesu asifiwe. Umeona? Nimemwambia kuje. Haya, songa pale pale. Haya, kimbia ukuje. Bwana Yesu asifiwe. Hajakimbia, lakini akikimbia ataanguka. Lakini nikimwambia fungua macho na ukuje, atakuja tu vizuri. So ndio apande, hii ni kitu inaweza ikamwangusha. So nikimwambia fungua macho tuende, akishafungua macho atafaulu kupanda, lakini akifunga ataanguka. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo kazi ya kufunga na kufungua macho yake sio ya watchman. Bwana Yesu asifiwe. So watchman akikwambia vile utafanya, ukikosa kufanya uone maadui wakufahamie, hiyo haikuwa shida yake. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. So that was a watchman kulingana na the ancient cities. Now let us go to the book of Ezekiel 36 verse 6, 33 verse 6. Ezekiel 33 verse 6, maandiko yanasema Ezekiel 33 mstari wa 6, msomaji.
Verse 6. But if the watchman sees the sword coming and does not blow the trumpet to warn the people, and the sword comes and takes someone's life, that person's life will be taken because of their sin. But I will hold the watchman accountable for their blood.
Na usikiliza, maandiko inasema pale, mtu wa kitambo ama kama nabii aliyeitwa na Mungu kufanya kazi ya Mungu alipatiwa jina watchman. Nataka tuende pamoja. Mtu wa kitambo katika Biblia aliitwa watchman. Nabii aliyeitwa na Mungu aliitwa watchman. Ni kama amesimama pale kuona kitu chochote kiovu kinakuja. Na alipoitwa watchman, aliambiwa akiona hasara inayokuja ama danger inayokuja ama hatari inayokuja na akose kusema, sikiliza, yeye ndiye atafanya nini? Ataulizwa. Na nataka tuende pamoja. Nao katika hali halisi, katika anga ya kiroho, kwa mfano wacha nitumie hapa tulipo. Now katika ibada ya Musa, Moses was the watchman. Now katika hali halisi hapa ama katika New Testament, apostles and the other leaders and pastors are the watchmen. So ukipatiwa katika kiwango ama Mungu akikupatia kiwango cha kuweza kuona hatari, ni kwa ajili ya wale unaongoza. So watchman alikuwa ni mtu wa kuona hatari kwa ajili ya wale anachunga. So ukiona hatari ukose kuambia mtu, sikiliza, ile hasara ile mtu ataenda na ile shida atapitia, Mungu alikuwa anakuuliza wewe ambaye unaitwa Watchman. Pigia Yesu makofi mazuri. Now, sisi wote tumeelewana kwamba watchmen, these are spiritual leaders. Kwa mfano, ulete mtu kanisani na ukose kumshauri njia ya kweli. Sikiliza, yule mtu ukishamleta, you are the watchman. Wewe ndio unamchunga. So tukiwa hapa, mimi ndio nakuchunga katika anga ya kiroho. Nikiona hatari ninakuambia. Wangapi tunaelewana mpaka pale? So watchmen, these are spiritual watchmen, spiritual watchmen gifted by God. Spiritual watchmen gifted by God. So watchman si mtu ambaye ati na nini, hii ni katika hali ya kianga ama angani. Kuna mtu amepatiwa gift ya kuona hatari inayokuja kwa binadamu, kwa kizazi na kingine, kisha analeta kile tunaita warning, kisha anafanya vita na kisha anapatiana njia ama solution. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? So as we are here, all of us tunaelewa who is a watchman up to that point. So before we go deeper to our topic, kuna kitu nataka nikuonyeshe pale na Mungu atakuwa pamoja nasi. Inua mikono yako, mwambie Baba wa mbinguni. Inua tu mikono yako, mwambie Mungu Baba wa mbinguni, nisaidie kuanzia leo niwe mtu wa kuelewa who is a watchman. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Now, kabla tusonge sana, ningependa kusoma a verse na Mungu atatusaidia. Ningependa unisaidie hata hapa umeketi. Salimia watu wawili watatu, waambie I need you to understand the word. Wasalimie tu, mwambie I need you to understand the word. Msalimie tu. Kama unampenda tu msalimie. Msalimie tu. Asante. Nashukuru, naona you have the joy of the Lord. Let us go to the book of 2 Corinthians 11 verse 28. 2 Corinthians 11 verse 28. There's something I want you to know. Nataka uone pale wakati watchman anafanya kazi, kuna mambo anapitia. Kwanza anapitia baridi. Ni kweli si kweli? Guza mwenzako mwambia tuko wakati wa kula neno la Bwana. So wakati watchman anafanya kazi, lazima azoee baridi. Ni kweli? Namba 2, lazima azoee kukaa macho bila kulala. Tunaelewana vizuri? And then number 3, sikiliza twende pamoja. Lazima ajue wale wanafahamiwa wako wapi. Bwana Yesu asifiwe. So kile nataka uone mapema ni hapo, lazima baridi ikusumbue kama wewe ni watchman. Now, ama kile tunaita suffering. 2 Corinthians 11:28. Msomaji.
Besides everything else, I face daily, daily the pressure of my concern for all the churches.
So Paulo pale anasema kama watchman, anasema kila saa kuna kitu anapitia, kitu tunaita pressure. Unajua neno pale linasema pressure. Pressure ni kile tunasema suffering. Anapitia mateso kwa sababu ya makanisa yale anachunga yeye mwenyewe. Tunaelewana pale? Anapitia mateso, the pressure. Anapitia mateso kwa sababu ya yale makanisa anachunga, because is a watchman. Na ukisoma Genesis mpaka mtu yeyote ako na wito wa watchman katika Biblia, maisha yake haikuwa smooth na haikuwa rahisi. Kama Elijah haikuwa rahisi, alikuwa ni mtu the watchman, haikuwa rahisi. Elisha haikuwa rahisi, Musa haikuwa rahisi, akina Caleb. So they faced a difficult times.
So there is what we call pressure as we look at 30 verse. Pigia Yesu makofi mazuri. I believe all of us, we have seen that verse and we have seen it. It's very educative. Now look at Hebrews 13:17. We see something also there. Hebrews 13 verse 17. Read for us 17. Read for us 17.
Have confidence in your leaders
Have confidence in your leaders
and submit to their authority,
and submit to their authority.
because they keep watch over you.
They keep,
Watch over you.
if that is your Bible, you can underline the verse, that verse. Keep watch. They keep watch. Keep watch. So, maandiko inasema pale obey ili wasiwe na wakati mgumu. So, wale watu ambao ni wa kiroho wamepatiwa hii kazi ya kuona hasara, ya kuona hatari inayokuja kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri, maandiko inasema kwa sababu wanafanya kazi hii kwa ungumu, wapatiwe nafasi ama muda rahisi ili waweze kukabiliana na mambo na shida inayotatua watu, inayotesa watu ili waweze kutatua. Pigia Yesu makofi mazuri. Now I'd like to go to a simple verse, another simple verse before we continue. In the book of Acts 20 verse 31. In the book of Acts 20 verse 31, read for us. In book of Acts 20 verse 31.
Verse 31.
Yes.
So be on your guard.
So be on your guard.
Remember that for 3 years I never stopped warning each of you,
I never stopped warning each one of you,
warning each of night and day with tears.
night and day with tears.
Tears.
Now you look at apostle is a watchman, lakini usiku na mchana hakuna kitu ilikuwa anaeleza isipokuwa kulia kwa sababu ya wale anachunga. So wale wanachunga hawaoni hatari, lakini yeye anaona hatari. So that's how as a person is. That's why unaona ukiitwa kama mimi, na kila life itakuwa smooth. It is always kuona mtu yule asikii na kuna hatari inakuja. So utalala, utaamka, utaona mtu anapotea njia, unamlilia anapotea akili. So that's what Paul went through. So a watchman up to that point ni mtu ambaye anaona hatari, kisha anakuelekezea, anakueleza vile utafanya na vile vile anakupigania. And number 3, anaendelea kukuchunga kila wakati. Now let us go to the major part of our topic today, and God is good. Pigia Yesu makofi mazuri. Now as we go to the major part of our topic, I will give a simple illustration. Na sitaki nione mtu akiachwa. Salimia mtu mwambie, sasa usikose kuelewa hii tunasoma. Salimia huyo mwingine tafadhali, nataka tuende sisi wote pamoja. Amekuambia nini? Ako sawa? Pigia Yesu makofi mazuri. Now we want to, from the Bible, we want to pick just one example of a watchman that you know. Let us pick a watchman that is known by Paul. There are so many watchmen in the Bible, but let us pick Paul as an example. Na Mungu atakuwa pamoja na sisi. Let us pick Paul as an example. Na ningependa tuelewane pamoja. Wale ambao wanajua the story of Lot. Lot alikuwa anaishi mahali panaitwa Sodoma and Gomorrah. Si ni kweli? Wakati alikuwa anaishi Sodoma na Gomorrah, sikiliza, alikuwa bado na watoto pale, si ndio? Alikuwa na sons, watoto pale. Wakati watu wa Mungu walikuja, Alimwambia Lot, sasa kumeharibika, Sodoma na Gomora inaenda kuisha. Sasa Lot akaambia watoto wake watano, sons, ni kubaya, kumeharibika, tafadhali. Maandiko inasema hawakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Na baadaye wakapotea. So any time watchman ameona hatari na amekwambia ukakosa kusikia, watchman si yeye anaona hatari, si yeye anasuffer. Wewe ndio unaachwa na unaangamia. Yeye anaendelea na kazi yake ya kufanya nini? Watch, ya kuona hatari inayokuja kwa mtu. Pigia Yesu makofi mazuri. Hiyo nimekupeleka tu uweze kuona tu kidogo, ili tuende pamoja na Mungu atakusaidia kwa mambo yote. Now, we don't want to pick examples that they can make you not to understand, like the example of Noah. No, let us just pick an example of Paul in the New Testament, one of the apostles who were filled by the Holy Spirit. Now, I want us to pick just two main topics or chapters. Acts, let us choose 27 and also choose 28. These are chapters. Let us choose Acts, Matendo ya Mitume 27, vile vile 28. Zingine nitatumia huko tukisonga mbele. There is one thing I want you to think about as we go. We are going to look at it keenly. Now, before we go to deeper and deeper to understand this, allow me in this introduction, tell you little, and just a little about one of the journey that Paul undertook, ama safari Paulo alienda. Kidogo tu ndio tuingie ndani, na Mungu atatusaidia. Inua mikono tu, pigia Yesu makofi mazuri. Angalia sasa katika our topic, a watchman from Caesarea to Rome. That is now, ndio maana tumechukua Paul peke yake. Tuone akitoka Caesarea akienda Rome. Maandiko inasema, na Paulo alipokuwa Caesarea, hapa kuna kitu kilifanyika. He was arrested, alishikwa na akawekwa gerezani, prison, jela. Alishikwa na akawekwa jela. Pigia Yesu makofi mazuri. So Paul alikuwa anaishi na other prisoners. So prison ama jela, jela kunakaa prisoners, wafungwa. Jela kunakaa wafungwa, prison, prisoners. Jela, ati jela lis. Hapana. Prison, prisoners ndio wanakaa pale. Jela kunakaa wafungwa, sio jela lis. Now, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Paulo alikuwa na Mungu ndani yake na alikuwa ni watchman, lakini anakaa kule na wafungwa. Ni kama hali ya Yosefu, alikaa na wafungwa. So Paulo alikaa na nini? Na wafungwa jela. Kwa pale jela anakaa, alikamatwa akafungwa pale Caesarea. Kwa nini alikamatwa? Alikamatwa kwa sababu ya hili tu neno la Mungu. Na vile vile aliitwa muuaji na maneno mengi aliwekelewa pale. Sitaki tuende huko. Tunataka tumwangalie kama watchman. Pigia Yesu makofi mazuri. Now nataka uone, twende pamoja. Siku moja alikaa hapa Caesarea for about 2 years akiwa gerezani. Na maandiko inasema siku moja kukatokea kwamba wale wamefungwa hapa Caesarea wanaulizwa kwao nyumbani ni wapi. Sasa ID ya Paulo ikasomwa, akaonekana alikuwa mwanzo kabla aje Caesarea alikuwa anaishi mji unaitwa Roma. Roma ndio Romans. Roma ndio Rome. Alikuwa anakaa Rome. Rome ndio Roma kwa Kiswahili. Na watu ambao wanakaa Rome ndio wanaitwa Romans. Bwana Yesu asifiwe. So ikaonekana inasoma kwao ni Rome ama Roma. Kwa hivyo apelekwe kule.
Kwa sababu kesi yake haikuwa imetatuliwa, maandiko inasema akapatiwa askari ambao wataenda na wao kule Rome. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikuonyeshe hapa from Caesarea to Rome. From Caesarea to Rome hawakuenda miguu. Maandiko inasema waliingia katika kile tunaita meli. Ile watu. Meli ni ile inayobeba nini? Watu. So waliingia ndani watu wangapi? 276 prisoners. So ile meli ilikuwa inatoka Caesarea ibebe wafungwa. Ilikuwa ibebe wafungwa wangapi? 276. Mmoja wao akiwa ni watchman ambaye ni Paulo. So katika ile meli wote ni wafungwa wenye makosa, lakini Paulo ni mfungwa lakini hana makosa. Paulo ni mfungwa na hana makosa. Kwa hivyo ndani ya hili meli tuko na watchman ambaye anaitwa Paulo, na huyu Paul ako na vitu viwili. One is innocent, hana makosa, na jambo la pili a watchman. Jambo la pili ni kwamba is a watchman. Pigia Yesu makofi mazuri. So maandiko inasema pale this Paul we are talking about here alikuwa innocent, ana makosa, na pili ni watchman, is a spiritual watchman. So wote 275 wako na makosa na wafungwa kwa pale ndani. Na vile vile ndani ya hawa wote wamepatiwa watu wa kuwachunga, soldiers wa kuwachunga wasitoroke mpaka wapelekwe mpaka kwao, kesi ikaendelee huko. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka uangalie hapa, safari ilipokuwa inaanza, Paulo akageukia wale askari na captain. Captain ni mtu ambaye anaendesha meli. Ni kama vile unaona mtu ambaye anaendesha gari anaitwa nini? Mtu yule anaendesha gari anaitwa dereva. Mtu anaendesha baiskeli, baiskeli ya rider. Ni kweli? Baiskeli mwenye anaendesha, we tutarudi shule. Baiskeli mtu anaendesha wheelbarrow anaitwa wheelbarrow. Kweli? You whichever way. Mtu anaendesha motorbike anaitwa rider. Now, kwa hivyo mtu ambaye anaendesha meli anaitwa captain. So hii meli ilikuwa na captain ambaye alikuwa kwa kazi. So inaingia ndani ya maji. Kabla ya waanze hili safari, watchman ndio huyu anaambia captain na wale wengine wa askari, captain na wale mnafanya kazi hapa kwa meli, tusiende safari hii leo, iahirishwe tuende siku ingine. So watchman hakulala kwa kazi yake. Watchman hakulala kwa kazi yake. He saw danger. Hakulala kwa kazi yake. This watchman hakulala kwa kazi yake. Aliona hatari. Ndio ile inaenda kutokea. Akaambia captain, hatuendi leo, tusiende leo. Na maandiko inasema pia vile vile wale wafanyakazi wa pale meli sasa wakaambiwa pia tusiende. Akaulizwa kwa nini? Akasema ninaona danger. Akaulizwa danger hiyo ni nini? Akasema disaster. Akaambiwa eleza haraka, wewe mfungwa unasema disaster, eleza haraka zote kile unamaanisha. Akasema hii meli itaingia ndani ya maji. Ati hii meli itaingia ndani, ati itaingia ndani ya maji. Na utakuwa ndani, tuingie pamoja, itaingia ndani ya maji. Jambo la pili akaulizwa, umemaliza kuelezea? Hapana. Jambo la pili, hii chakula yote tunabeba ya ngano yote itaingia ndani ya maji. Ati chakula yetu yote ati itaingia ndani ya maji. Akaulizwa sasa, umemaliza? Hapana. Sema kitu kingine. Sisi wote tukiwa 276 tutakufa. We will lose our life. Hata wewe eh? Akaona danger. Akauliza, akawaambia the only way, let us not travel. Usiende. So this is a watchman ambaye anaona hatari inayokuja.
Pigia Yesu makofi mazuri. Anaona hatari inayokuja. Kisha sikiliza, watu wakasema no, wakamgeukia captain. Captain, unasemaje? Ah, nimesoma sana. Na wale wengine, ah, nimesoma sana, hakuna kitu kama hiyo, jana na huo wazimu. Sasa wakampinda. Kupinda ni kupuuza sauti ya watchman. Wakapuuza sauti ya watchman vile anasema. Sema no, kitu kama hiyo hapana. Captain akasimama kama msemaji. Whatever Paul is saying, hii sio kazi yake. Hii kazi tunaielewa, safari tuanze. Safari ikaanza. Maandiko inasema walipoanza safari, sikiliza, njiani walipata taabu. Taabu. Maandiko inasema kulitokea dhoruba. Unajua dhoruba ni nini? Libra andi masika tabayanda. Unajua dhoruba ni nini? Dhoruba ukiwa ndani ya maji, sikiliza, dhoruba ikitokea inaweza ikafanya meli na watu walio ndani waingie ndani ya maji, na hiyo story iishi. So dhoruba ni sikiliza, kwa Kiingereza ni kile tunaita storm. Kwa hiyo ikishatokea haitakange kuona kitu ambacho kinapepea juu ya maji, kinawekwa upside down, upside down. Pigia Yesu makofi mazuri. So wakiwa wanaendelea safari, wanafika wapi wapi, ile dhoruba ikatokea. Paulo ako pale, watchman ako pale. Unaona, ilisema naona dhoruba imeanza kutokea. Dhoruba ikawa hatari. Maandiko inasema ilipoanza kwanza kulikuja baridi, baridi kali, ikawa sasa pale ndani hawawezi hata kuongea vizuri. Na maandiko inasema na baridi na dhoruba ilipoanza kutokea, sasa nyota zikapoteza nuru yake. Sikiliza, unajua kuna ile baridi hatari hatari, dhoruba inakujanga na baridi hatari hatari na mist, huwezi ona mbele, so giza ikaingia kabisa, hawaoni hata pale ndani kwa ile meli hawako wanaona chakula, utakiona wapi? Kila mahali na mnaogopa, naogopa kifo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko inasema wakiwa pale ndani, sikiliza, siku 14 hawakuona jua na siku 14 hawakuona nyota. Stars, jua na stars, sun and stars, jua na nyota hawakuziona. Now listen this carefully. Paulo akiwa pale ndani ya meli akasimama tena akawaambia, niliwaambia hii na mimi ni watchman, mnataka niseme nini? Sasa wakaanza kumsikiza, tunaona tutakufa. Paulo sema, kawaambia, wacheni sasa niwaambie kitu kingine. Mimi kama watchman, kuna malaika anatembeanga naye, kuna malaika anatembea naye. Ati hatuko 276, we are 277. Kuko na malaika anatembeanga, na huyu malaika ameniambia kitu kimoja. Ameniambia kile tutafanya, hii chakula tutatupa ndani ya meli, ndani ya maji, baharini, ingie ndani ya maji, chakula iende. Namba 2, cargo, mizigo yote umebeba ndani ya maji. And number 2, hiyo namba 2, hii meli si kwamba itasurvive, itaingia ndani ya maji. Lakini huyu malaika ananiambia, kwa sababu nyinyi ni binadamu na mimi ni watchman, niko hapa. Sikiliza, huyu malaika ameniambia nilinde nafsi zenu msikufe. So malaika alipomwambia hivyo akawaambia, sasa malaika amesema hakutakufa. So sisi wote 276 tuta survive, hatutakufa ndani ya maji. Lakini chakula na mali yote tumebeba, hata nini yote itapotea. Akasema haya, hii ni sawa, tumesikia, si kama kitambo, wacha tusikie hii. Kapteni sasa anasimama, watchman yaongee. Wajua wakati watchman anaongea ukweli, safari ikianza, kapteni alisema amesoma sana, lakini wakati kimeanza kuumana, ameweka masomo, anataka kapteni aendelee kusema. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, wakati sasa watchman amepatiwa nafasi, Akaambiwa sasa tuelekeze vile tutafanya. Wanalia pale 14 days, hawakuli chochote. 14 days without food. Maandiko inasema kuna chochote walikuwa wanakula. 14 days no food, no eat. Maliba andi masika tai. Now 14 days. 14 days no food. 14 days. 14 days no food. Watchman akasimama hivi akasema, siku ya kwanza hatujakula, siku ya pili hatujakula, siku ya tatu hatujakula, baridi nini. Wewe unaweza imagine umekaa 14 days no food and no water. Akamwambia sasa vile tutafanya hivi, kila mtu achukue kile anaweza akakula, akule ndio tutupe chakula, tuanze kutupa hiyo chakula. So wakasimama wakakula ile chakula haraka haraka, pa pa pa, pa, wakakula. Mwambiwa kila mtu akule na asiwe na wasiwasi. So watchman alipoongea wakaanza kuacha na wasiwasi. Sasa wasiwasi ukaisha. Maandiko yanasema na wasiwasi ulipoisha, kuna kitu kingine walifanya. Baada ya kula tena kuna kitu kingine walifanya. Akaambiwa haya, kila mtu ameshiba, chukueni chakula tutupe nje. Wakatupa chakula yote, tupa mizigo, kila kitu, baki na kile umefaa peke yake. Wakatupa. Haya, next ni kuruka, ni kutoka ndani ya meli. Tutoke sasa, tusikufe. Wakatoka, wakatoka. Mtu wa mwisho alipotoka ndani ya meli, meli ikaingia ndani ya maji, ikazama. Maandiko inasema hata wakati ilikuwa inazama, wengine walikuwa juu ya meli wanaishikilia huko. So wakasaidiwa na pia wakatoka. Wote 276 hawakufa, lakini meli na chakula zilienda. Na usikiliza, twende pamoja. Sasa watchman aliangalia, akaangalia, akaangalia, akaona nafsi ni ya muhimu kuliko meli. Akaona nafsi ni ya muhimu kuliko chakula. Wacha hizo ziende, wacha binadamu wabaki. Pigia Yesu makofi mazuri. Na huyu watchman walipofika, sikiliza, walipotoka waliingia sehemu inaitwa Mata. Mata ni kama unasema mtituni. Wakaingia Mata, na hiyo sehemu iko ndani ya maji. Ilikuwa na watu pale. Walipotoka sasa, na ni ndani ya kichaka ambapo kuna nyoka na kuna nini. Nyoka na nini ziko pale. So kidogo kidogo wako pale, wanaona watchman mwenyewe nyoka imetokea imemuuma mkono. Imagine sasa watchman amepata nguvu ya kusikika. Kidogo anaumwa na nyoka. Wale wakazi wa pale Mata wakasema na huyu watchman wao ameumwa na nyoka atakufa. Wale walitoka ndani ya maji wakasema na kweli huyu alikuwa na dhambi ya kule CAESAREA, ndio maana amebeba laana ya kifo. Wakisema hivyo wakaona ule watchman amefanya hivyo, nyoka akatupa nyoka na akawa sawa. Wakingojea avimbe, hakuna mtu anavimba, akingojea kifo hapana. Wakaja kuangalia huyo jamaa ambaye anaumwa na nyoka lakini hafi. Maana nyoka za kule, wale wanajua geography, nyoka za Mata zile zinakaa karibu na maji, ikikuuma unakufanga within a second. Unavimba, unakaa kaimati kubwa na unapasti na unakufa juu ya simu, juu ya sumu, alafu unakaa mweusi kama makaa. Na ulishe. Sasa wakazi wa pale walikuwa na mgonjwa mmoja alikuwa amegonjeka kuhara. Sasa huyu watchman akasema huyu mtu anahara, akamponya. Na usikilize, twende pamoja. Maandiko inasema na pale Mata huyu watchman akaendelea kuhubiri, watu wakaleta watu wakapona, wakasikia neno akiendelea kuhubiri. Nataka uone watchman anaendeleanga na kazi yake, hajapoteza mizigo yake, yeye anaendelea na kazi yake. Wenye kupoteza mizigo ni wale ambao hawakusikia. Captain ndiye amepoteza meli, ama pengine kazi ilienda vibaya akafutwa sababu hakusikia, hakuelewa vizuri. Lakini sasa watchman alipofika Mata anaendelea na kazi yake. Maandiko inasema baada ya hapo, hao watu walipoona huyu watchman anaelewa maneno ya kiroho na anatusaidia kupona na anatuletea Mungu, maandiko inasema wakatoa vitu vyao, wakawapatia chakula, kila kitu. Unajua ile ingine wametupa ndani ya maji. So wakaanza tena safari ya kutoka Mata mpaka Alexandria, wakapita mpaka Rome. Bwana Yesu asifiwe. Walipofika Rome, Maana Paulo ni mfungwa, akaingia ndani ya chumba. Katika hicho chumba alianza kazi yake bado ya kuhubiria watu. Watu walikuwa wanakuja anawahubiria, wengine wanampea sadaka, akajulikana kule. Basi hiyo ni watchman. It's just a short story about watchman. Na nataka uone hivi, mnaweza teseka pamoja na watchman, na hiyo imaanishi kazi yake inaisha. Tunaweza kaa hapa Shedrack tukae njaa na wewe, ukidhani nitakufa, kumbe sikufi. Now nataka tuingie sasa katika part, sikiliza, part B, part A of our topic tuone. That's just an introduction about what we are going to look at. Pigia Yesu makofi mazuri. Now sikiliza, twende pamoja. That is about one of the powerful watchmen in the Bible. Na tunaona kazi yake. Now let us go to A, na Mungu atatusaidia. Pigia Yesu makofi mazuri. Now we want to look at something here, and before we go to it, kuna kitu nataka kuelezea hapa. Safari ya wokovu, sikiliza, wokovu ni kama safari. Wakati Roho alikuja akakuita uokoke, ni kama safari unaanza. Bwana Yesu asifiwe. Na ile safari unaanza si kwamba inaenda straight, iko na matatizo. So yale matatizo yanatokea ni yapi? Kuna magonjwa, kuna kuongeleshwa vibaya, kuna kupigwa vita. Lakini wakati unaendelea na hii vita, sikiliza, there is a watchman. Kuna watchman katikati yetu wa kutuonea, na huyo ni ule spiritual leader umepatiwa katika maisha yako. Pigia Yesu makofi mazuri. This is my question as we dive into our lesson today, or to our part A today. Now listen this. Ushaiona, sikilize vizuri, twende pamoja. Ushaipanga kusafiri kwenda mahali na mtu akakwambia hautafika, ama akakwambia usiende hiyo safari, na ukaenda kwa nguvu, ukaenda vizuri, ukafika salama. Huyo hapo watchman. Ukisikia watchman ikikwambia hii safari sioni, usiende. Bwana Yesu asifiwe. Anaongea akimaanisha. Pigia Yesu makofi mazuri. Now let us go to A, and God is going to bless us all. You can write this. God's voice is above the expert opinion. God's voice is above the expert opinion. God's voice is above the expert opinion. Na unataka tuende pamoja. Sauti ya watchman, sikiliza, iko na uwezo kuliko wasomi. So nataka uone hapa, expert opinion inamaanisha, sikiliza, decision made by those who are learned and they know things. And that is what we are going to look at as number one. Pigia Yesu makofi mazuri. Let us go to the book of Acts 27, 9 to 11. The book of Acts 27, 9 to 11. Somaji, we can go there. 27, 9 to 9 to 9 to 11. Can you read for us? Can you read for us?
27:9-11.
9 to 9 to 11.
Much time had been lost, and sailing had already become dangerous, because by now it was after the Day of the Atonement. So Paul warned them, "Men, I can see that our voyage is going to be disastrous and bring great loss to ship and cargo and to our own lives also." But the centurion, instead of listening to what Paul said, followed the advice of the pilot and of the owner of the ship.
Pigia Yesu makofi mazuri. Now I want you to see this. Paul kama watchman amesema tutapoteza kila kitu.
Lakini sasa watu, maandiko inasema pale hawakusikia watchman. They followed what the captain and the others said. So hii dunia tunaishi, wakati mnaingia kwa ndege na unasikia watchman anasema msiingie kwa ndege, alafu pilot anasema muingie, wewe usiingie. So nataka uone the power, sauti ya watchman ndio inafaa kusikika kuliko wasomaji. Lakini huku duniani inakuanga ni tofauti. Now look at this. Paulo anawaambia msijaribu hii safari. Lakini pilot wanasema iko sawa tuende. Kuna kitu pale nataka uone. Kwa hii dunia tunaishi, sikiliza, watu wako na mawazo, tuseme mawazo tofauti sana. Mawazo ambayo si ya kiungu. Watchman akiongea na mtu ambaye amesoma wa dunia aongee, watu wanasikia yule mtu amesoma wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akisimama ambaye amesoma na ni wa dunia akwambie kitu, na mwingine ambaye, sikiliza, ni watchman wa mbinguni aseme kitu. Sana sana Wakristo wanaegemea yule mtu ambaye sio watchman. And I want you to see God's voice is above the expert opinion. Wale watu unaona hii dunia yote wamesoma. Wale watu unaona mtu anasema mimi ni pilot mzuri, mwingine anasema mimi najua hii mzuri, alafu sikiliza, Mungu aongee kuhusu kitu fulani, alafu yule mtu ambaye ni msomaji akataa. Sikiliza, that power of a learned person is below the power of the voice of the Holy Spirit. Pigia Yesu makofi mazuri. Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri. Now listen carefully ili tuweze kwenda pamoja. Nataka kupeana mfano pale. Nisikilize ili tuende pamoja. This is my question. Hii dunia tunakaa. Unakuja kama watchman unaambia mtu usipotii neno la Mungu utaenda jehanamu. Kisha anakuambia hakuna jehanamu. Who is speaking the truth? Mtu wa dunia akisimama anasema wacheni kudanganywa na kukaa makanisani. Endeni mtafute pesa mkae kwa raha. Huyo ni mtu ambaye si watchman. Lakini mtu ambaye ni watchman anakuambia maisha ya dunia inaisha. Mwili unapita na dunia inapita. There is everlasting life and there is disaster in hell. Watu wanaegemea yule mtu anasema mimi nimesoma mpaka PhD, I know there is no hell. Unaona sasa tofauti. Pigia Yesu makofi mazuri. Now look at this warning ile nataka kuwapatia hapa. Sikiliza, twende pamoja. Hii ni practical life. Hapa hapa tunakaa. Unakujanga unaniuliza kitu nakwambia no, don't do that. Alafu unaenda unafanya kwa mapenzi yako. Sasa hapo ni wewe utajichunga wakati unafanya mapenzi yako. Na ukiona vibaya sio watchman anaona vibaya. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully. Tukiwa hapa ndani ya kanisa, saa zingine unasikianga nikisema tulikuwa tutoke saa 8, tutoke saa 9. Alafu kisha unatoka mapema. Inaweza kuwa nimeona pepo inakungoja pale sokoni ama inakungoja kwako nyumbani, na kwambia ngojea nimalizane nayo ndio usafiri utoke, kisha unatoka mapema. You see how people misbehave. Now this was the case. Watchman huwa anaona mbali kuliko vile unaona wasomaji wanaona. Pigia Yesu makofi mazuri. So sauti ya Mungu inayopitia kwa watchman is superior, iko na nguvu kuliko wale wengine. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully ili tuende pamoja. Listen carefully. Listen carefully ili tuende pamoja. You can tune that voice a bit, itoe hiyo echo. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully as we continue. Wakati unakaa hapa duniani na umeona kabisa mchungaji Amekushauri kitu fulani, akakwambia usikanyange hii njia. It is better to stop than to continue. Because when you continue and suffer, you will get lost. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo tunapoenda the next part, hicho ni kitu ningependa uweze kusikia. Like saa hii tunaelekea mwaka wa siasa. Mtu anasimama anasema, "I am a good leader. Mkinichagua mtakaa vizuri, mtaishi vizuri." Anasema kile chochote anasema, alafu watchman akuja aseme, "Ninaona mkichagua yule mtu mtateseka." Who is right? Pigia Yesu makofi mazuri. Saa zingine wakati mnaenda kupatiana kura, saa zingine kama watchman hajakwambia uchague mtu, sikiliza, yule mtu hajakuelezea kuhusu yule mtu na unaenda kumchagua according to your mentality, how you think he or she is good. Sometimes unaweza kuwa unakosea. Pigia Yesu makofi mazuri. Nakumbuka mwaka wa 2018 nikiwa university. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuna kijana tulikuwa tunasoma pale pamoja, kaniambia, "Mi nataka kwenda nchi za ng'ambo." Kamwambia, "No, the spirit says don't go." Tukamaliza na kwao wako na pesa. Mara moja akawekewa kwa akaunti pesa fulani. Ukienda nchi za ng'ambo kuna zile lazima akaunti ikuwe na over million plus. Kuna wale wanasema hiyo pesa lazima ikuwe. So kuondoka na kwenda nchi za ng'ambo, sikiliza, baada ya kufika hivyo mahali amekaa, babake alipata siku mbili tatu, akapata habari, akapata mahali walikuwa naishi kumelipuliwa na amekufa. So kile nilikuwa naona na nikamwelezea yeye aoni, ameenda kwa sababu ya anasikia vizuri ama kwenda huko ako na desire. Angekaa kaa ngoje mwaka mmoja vile vile alienda. Nimwambia ngoja mwaka mmoja kisha uende, lakini hataki hiyo. So sometimes when Roho wa Mungu anakushauri, anakuonya kitu, ni vizuri usikie, because God's voice is so much commanding than the voice of someone else who is not a watchman. Pigia Yesu makofi mazuri. Mtu mwingine hapa nilimwambia usiache kanisa, kuna mapepo yanakutafuta. Akaacha kanisa. Sitaki kuelezea story yake sasa. So painful. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes nakwambia usiache kuabudu. Ni kama vile nimesema usimalize wiki kama hujasoma Biblia, na kama hujui kusoma, weka neno hili nafundishanga ya YouTube usikilize. Lakini utaona wengine watamaliza tu 6 days no reading the word. So kuna sababu nimesema hivyo, lakini ukichukulia kimzaamzaa wewe ndio utaumia, sio mimi. Pigia Yesu makofi mazuri. So God's voice is above the expert opinion. Bwana Yesu asifiwe. Wakati meli inazama ndani ya maji, ni Paulo amepoteza ama ni kampuni ya meli ama ni wafanyikazi? Kampuni ya meli na wafanyikazi wamepoteza, lakini Paulo hajapoteza chochote. So ushauri wa Mungu, Mungu hapotezi chochote. Wewe ndio unafanya unapoteza. Pigia Yesu makofi mazuri. Now as we go to be, kuna kitu nataka usikie. Ukisikia niko hapa mbele na ninakwambia kitu fulani itaenda kufanyika, siongei kwa uwezo wa nyama, ninaongea kwa uwezo wa Roho. Saa zingine unaweza pitia hali ngumu, alafu nakwambia hii hali itaisha, alafu kwa akili zako hapana, haitaisha, iwezi isha. Nikikwambia hali itaisha, kuna wengine nakwambia ngoja kidogo, Mungu hajaongea. I am speaking from the spiritual realm to tell you wait until God communicates. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen as we go to be, I want you to be careful in this world we are living. Wakati mtu ambaye ana roho wa Bwana na aongozi na roho wa Bwana na kushauri kufanya kitu, be careful. Be careful.
But when someone sent by God tells you something, you must take it with the two hands, and God will bless you. Now let us go to B. Let us go to B. God's promise sustains you in the storm. God's promise sustains you during the storm. During the storm. Storm ni dhoruba. God promise sustains you during the storm. God promise sustains you during the storm ama in the storm. Matendo ya Mitume 27, 22 to 25. Acts 22, 27, 22 to 25. Acts 27, 22 to 25. Acts 27, 22 to 25. Now you can read
22.
22.
But now I urge you to keep up your courage, because not one of you will be lost, only the ship will be destroyed. Last night, an angel of the Lord, an angel of the God to whom I belong and whom I serve stood beside me and said, "Do not be afraid, Paul. You must stand trial before Caesar, and God has graciously given you the lives of all who will sail with you. So keep up your courage, men, for I have faith in God that it will happen just as he told me."
Pigia Yesu makofi mazuri. Na kulingana na Matendo ya Mitume 23:11, malaika alikuwa amemwambia Paulo utahubiri Roma. Bwana Yesu asifiwe. According to Matendo ya Mitume 23 verse 11, malaika alimwambia Paulo lazima kuhubiri Roma. Alafu kisha wakati wako katika safari, shida imetokea, meli inataka kuwaua wote. Malaika akaja akamwambia, nilikuambia utahubiri Roma, so hautakufia hapa. So wakati huo shida inatokea ya kifo, kuna malaika anaongea ndani ya Paulo, anamwambia lazima ufike kule Roma na lazima muone Sisa kule Roma, kwa hivyo hauwezi ukakufa, hakuna kitu kitafanyika, Paulo hautakufa. So yule malaika kuna kitu alifanya, alimchunga Paulo asikufe na wale wengine 275 hawakufa kwa sababu ya mtu mmoja ambaye anaitwa Paul, ambaye ni watchman. Pigia Yesu makofi mazuri. Na unataka uone hapa, wakati wa shida, wakati unaona hiyo shida unapitia, sikiliza, wakati uko na watchman, watchman kama mimi wanakaanga na malaika, na wakati ninaona shida yako unapitia ndio hiyo ngumu, kuna kitu malaika anasema, mwambie huyu hii shida itakaa, lakini itaisha na lazima afike mahali fulani. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully, twende pamoja. Matendo ya Mitume 27:20 inasema walikaa, sikiliza, siku 14 bila chakula, bila jua, sikiliza, na bila kuona nyota. Lakini Paulo akasimama kama watchman akawaambia, hii shida itaisha na tutafika salama. So nataka uone hivi kazi ya worship. Wakati wewe unaona umekaa miezi 3 hauna kazi, alafu nakwambia kazi utapata. Not unless useme ameongea kwa mzaha. Lakini ukikubali sasa huyu watchman ameongea kwa ukweli, hiyo kazi lazima uipate. Pigia Yesu makofi mazuri. Mmoja aliniuliza habari ya biashara yake, nikamwambia utaanzisha ianguke, kisha uanzishe tena iendelee. Alipoanzisha ikaanguka, akahama kanisa. Ile step ya aanzishe mara ya pili iendelee, ameachana na hiyo. Pigia Yesu makofi mazuri. So nataka uone hapa, hawa watu walikuwa kwa shida wote 275. Mwenye alikuwa na malaika wa kumchunga ili asikufe ni mmoja, Paulo. Lakini Paulo wakati ako pale anafanya vita vikali dhidi ya dhoruba na ile shida wanapitia. So ukapata hawawezi wakafa, maana anawaonea na mahali wanaelekea.
Pigia Yesu makofi mazuri. So wakati wewe unakaa bila mtumishi wako, bila apostle, sikiliza, unadhani unajiweza peke yako katika hiyo shida, hautaweza. Kama Paulo angekuwa, hawa 275 wote wangeishia kwa maji. Lakini kwa sababu ya mtu mmoja ambaye ni watchman na ako na malaika, huyo malaika mmoja hawakufa. So this is my question. Wakati unajitenga na mimi, unajitenga na kanisa, unafanya kivyako na uingie kwa shida. Who will see the danger? Who will save you from the danger? Now listen, mtu mmoja katika historia alisema mimi najiweza vita. Alikuwa ni askari. Akasema sisi tukienda vita, nipatiwe sehemu yangu peke yangu, najua vita. Akaambiwa na komanda, mimi kama komanda naona ukienda pande hiyo peke yako watakumaliza. Akaambia komanda, no, nitume pa. Akakosa kutii sheria za komanda. Akaenda kama askari. Kitambo ashike bunduki, he was down, was shot dead. Sometimes, listen, sometimes kazi ya watchman lazima ikue kwa maisha ya binadamu. That's why huwezi kaa bila mkutano. Wana wa Israeli walipoanza kukosa kuona maana ya Musa, ndio kulianza kuharibika. Pigia Yesu makofi mazuri. Kora alipoona sasa Musa hana maana, ndio kinaanza kuumana. Now listen, wakati utakao uone hakuna haja ya mtume, ndio sasa hali inaanza kuharibika, maana hujui kesho yako. Nilisikia mwingine akisema nilipotoka kwa mtume ndio naendelea vizuri. Na nikaangalia mahubiri ya kitambo, alikuwa anatazama hiyo. Nilimwangalia hivi nikamwambia, naona utakuja kuendelea vizuri, alafu kisha uendelee vibaya. So wakati hiyo kitu iko kwa anga, saa hii anaendelea vizuri, kuna mahali ataendelea vibaya, au ni hiyo saa hii anaona wakati anaendelea vizuri. Pigia Yesu makofi mazuri. So wakati sisi tunatembea pamoja na Mungu, kuna wakati tunaendelea vizuri na kuna wakati tunaendelea vibaya, lakini furaha ya Mungu inakaa kwetu. Pigia Yesu makofi mazuri. So mimi ni sikiliza, like hapa tumekusanyika, kuna mtu anapitia hali mbaya, ni vile sasa ni maisha yako siwezi ingililia. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Na kuna hali unapitia ni hali sio nzuri, na unaona ni kama haina solution, but ningependa nikuambie hiyo hali unapitia hivyo unapitia, sikiliza, baada ya mwezi mmoja na nusu utakuwa na suluhisho. Pigia Yesu makofi mazuri. So God's promise sustains you even during the storm. Wakati unasikia sasa kimeumana, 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 ndio sasa kuna solution. Pigia Yesu makofi mazuri. Hebu simama Shedrack. Shedrack alikuja hapa na akaja na bibi yake. Bibi yake alikuwa ameandikwa mahali sana, si ndio? Na akaja hapa nikamwambia, Simbo sister, hii kazi utafutwa. Sasa nitafutwa, nitatoa pesa wapi? Utafutwa, kisha Mungu ataleta njia ufunguo yako. Akasikia, akaniambia amen. Sasa yako na kazi. Keti chini. Bwana Yesu asifiwe. Ile kazi ikipatwa na mateso ama tatizo, si inaona kuna tatizo itatokea, lakini itafanyika 1 2 3 and God is going to work with you. Pigia Yesu makofi mazuri. Sometimes ile shida unapitia, ukisikia nimekunenea tu hivyo, ushike huo unabii vizuri, ushike hiyo sauti ya Mungu vizuri, utakuja kuona ikitokea. Lakini ukipuuza utarusha kango, meli ipotee. Bahati mzuri malaika ninaye akuzuie wewe kuangamia. Pigia Yesu makofi mazuri. So God will sustain you during the storm. Nikupatie mfano, usiwahi ona kumenyesha ukaona mimea inamea ukadhani itaenda kuzaa. Sikiliza, ati itaenda kuwa na mazao mazuri. Usiwahi dhani umemwacha watchman ukaona unashinda vita ukaona kutakuwa hivyo, utakuwa umekosa mwelekeo. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? So God will sustain you, will take you through any difficulties of life that you are undergoing right now, because there is something good God is preparing for you as he prepared for Paul. Pigia Yesu makofi mazuri. There is something at your own time you will go and read somewhere here. Underline these parts. Matendo ya Mitume 27 mstari wa 24, 23 and 24. Ningependa tu nitaje kitu pale. Acts 27, 23, 24 inasema, do not be afraid, usiogope, maana utafika kule Rome na umuone Caesar. God, last verse 24, God has granted you all who sail with you. Malaika akamwambia, yoyote unatembea na yeye hatakufa. God has granted you all who sail with you. Yaani wao wote mnatembea pamoja, hakuna mmoja atakufa. That's why sisi ambao tunatembea kama mwili wa Yesu pamoja hapa, ikiwa unaendelea kutii sauti ya Mungu, hakuna mmoja atapotea, wote watafika, wote tutafika mbinguni. That's why unaona Paulo anaambiwa wote mnaenda pamoja, hakuna mmoja atakufa na ataangamia, wote watafika. Swali langu ni wewe, wakati unajitenga na mimi ama unajitenga na apostle, ukisema anaendanga na kiatu moja, wangesema Paulo anakuanga prison, hata hakuwa na nguo za kutosha kule prison, anavaa vitambara tu kule prison, jela. Wangesema Paulo ni mtu wa jela, ni prison na ni mfungwa, wangekufa wote. Ukianza kuangalia maisha yale ninaishi, ukianza kuangalia ni mtu sijui nini, ukianza kusema haya maneno haikusaidii, lakini yule malaika anatembea pamoja na mimi, atakusaidia wakati wa shida. Kama kuna mtu achukui huu nabii vizuri, utasaidika vipi jamani? Ule malaika anatembea na mimi kama watchman, atakusaidia wakati wowote wa shida. Pigia Yesu makofi mazuri. And I perceive like Paul, na hizi katika roho kama Paulo, kuna mtu anapitia hali ngumu hapa kabisa. And I tell you again, baada ya mwezi mmoja na nusu, hiyo shida itakuwa imeisha kabisa, itakuwa imeisha. It will be cleared totally. Mashela bala bayande. Now listen this carefully. Kuna kitu nataka kupeana mfano pale. Listen this carefully. Listen. Wakati unakaa hapa duniani and you have your watchman, na always unasikia vile anakuambia, you always feel at peace. Ule unahisi uko na amani. Wakati unaanza kugeuka sheria, hutaki kusikia, kuna amani huo unakosa. Ndio maana unasikianga mtu anasema nilitoka kanisa niko na amani, hakuangi na amani. Ndio maana ukimwambia ukweli anakasirika. So when you obey your watchman, you will always have peace. Na ninashukuru kwa sababu wengi mnatii. May God bless you. Let us go to number 3. Number 3, what we call C. Number 3, what we call C. What you throw, let's use the word what you throw, let's use the word jettison. What you jettison determines what you save, determines what you save. Takuelezea. What you throw or what you jettison determines what you save. My Bible says jettison, but I will explain, no worry. The book of Acts 27, 18, 19. Acts 27, 18, 19. We can add one more verse, that 8. Now, what is to jettison? Meli ikibeba cargo ama ikibeba bidhaa ndani, zikitolewa, we call it jettison.
Si kama zile unatoa kwa gari. Zile unatoa kwa gari tunatumia taa nyingine. Zile ziko kwa meli, vitu zile zimebebwa na meli, wakati zinatolewa we call it to jettison, ama kuzitoa, unazirusha ndani ya bahari ama ndani ya maji. Hiyo ndio inaitwa jettison. So kile unatoa unarusha, sikiliza, determines what you say. Now we want to look at verse 18 and 19. Read for us. Verse 18 says,
We took such a violent battering from the storm that the next day they had begun to throw the cargo overboard. On the third day, they threw the ship's tackle overboard with their own hands.
38.
When they had eaten as much as they wanted, they lightened the ship by throwing the grain into the sea.
Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen this. What you throw determines what you will say. Uko katika shida. Wakati uko katika shida, listen. Hawa walikuwa wakufe, lakini solution ilikuwa ni watupe chakula. Unaona? Na watupe chakula na zile kango wanabeba ndani ya maji, kisha watoke. Na wakati uko katika shida, sikiliza, ama uko katika taabu fulani, kuna vitu unafaa kutupa. Kwa mfano, kama wewe ni kijana, wale marafiki unakaa na wao wanakufundisha dawa za kulevya, nao kidogo kidogo unarukwa na akili. So afadhali uachane nao marafiki, ndio usave maisha yako. Tunaelewana? Wale wasichana mtawatafuta wachumba. Ukiingia katika relationship ambayo ni mbaya, mtu anakuchapa, anataka kukuua. Kila mara ukienda kwake anakuchapa, anakuua, mara anakudanganya. Ni heri umwache, ndio you save your life. Tunaelewana vizuri? So what you throw determines what you say. Lakini ukikwama pale, baadaye tunakuona Facebook umekatwa kichwa mara mbili. Ati kisa na maana you are saving a relationship. That is a wrong decision made. So hawa walisikia vile watchman anasema. Watchman alisema, tushike chakula turushe kwa maji. Pa, pa. Vitu zote za dhamana tunabeba zirushwe kwa maji. Wakati sometimes unakuja hapa unaniambia ile biashara nimeweka kule Uganda ndio inanitesa, mara mfanyikazi wangu amefanya nisikuwe na stress. Kuna mtu alikuja hapa akaniambia mfanyikazi ndiye ananipatia stress. Nikamwambia enda futa yeye leo. Akaniambia nikifuta nitabaki na nani? So sometimes shida inayokuandama naweza ongea kama watchman, nikuulize alafu nikwambie futa huyo mfanyikazi. That is the right decision. Sometimes kile unatupa determines what remains. Ukikosa kutupa yule mfanyikazi ambaye anakuibia pesa, unaniuliza pesa, pesa pasta inaenda wapi? Inaenda wapi? Mtume niambie mahali pesa inaenda. Haya, kaa chini. Uko na mfanyikazi? Eh. Ukimwachia kazi anafanya nini? Namwachia kazi, mimi nikiwa pale kwa kazi napata 3000. Kama ako peke yake anapata 500. Sasa shida ni nini pasta? Nakwambia sasa ufute huyu mfanyikazi. Alafu unaenda pale na vile tu sisi ni marafiki. Haya, kama nyinyi ni marafiki, usiulize pesa inaenda wapi. Pigia Yesu makofi mazuri. Sometimes what you jettison determines what you say. Sasa hawa wangesema hatutatupa chakula, wangependa chakula wangeingia ndani ya maji. Wangependa mali yao isiingie ndani ya maji, wangekufa. Wangependa meli yao kuliko maisha yao, wangekufa wote. So sometimes kuna mahali shida inafika, una throw. Kama ni mawazo unawaza hivi, inafanya usilale kuhusu mume wako, na ndio inafanya usilale. Sometimes throw it and then you see. Kama wewe ni kijana, ni kitu, sikiliza, ni umeoa na ni bibi anafanya usipate usingizi, throw it then save your thinking. Pigia Yesu makofi mazuri. So what you throw determines what you say. Lakini ukiweka hivi useme uwaze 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 kupitia kiasi. Sikiliza, kulingana na vile Mungu ameumba binadamu, when you think more and you don't have the solution, just die. Ukifikiria sana na hauna jawabu, unakufa. Hiyo ni usomi.
Ama unaruka akili, unaanza kuongea peke yako juu. So sometimes you need to throw that thinking. Unatupa hiyo mawazo, kisha unabaki na sober mind. Pigia Yesu makofi mazuri. Mwingine alikuja hapa akaniambia kuna kazi nangojea ya 50,000 niombee nipate. Nikamwambia hii kazi naona utapata. Kwa nini? Ukiipata itakuingiza kwa tatizo 1 2 3. Akaniambia no apostle. Akaenda akapata ile kazi. Siku mbili tatu akaambiwa ameiba 3 million. Na hajaiba. Saa hii as we talk ashafungwa jela na kesi ya 3 million. Kukaa jela na kesi ya 3 million na kuacha hiyo kazi, better what? So sometimes you can throw that kazi, achana na hiyo kazi, ndio sasa utoke kwa strong. So what you throw determines what you say. What you throw determines what you say. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja? Lakini na usikiliza, kwa mfano hapo kwa kanisa unaweza kuwa na kiburi. Hiyo kiburi unabeba, hutaki mtu akuambie, basi akikwambia hutaki kusikia, uko na kiburi. Basi akisema hivi, uko na maoni yako ambayo ni tofauti na Mungu. Sikiliza, sometimes you just decide to, unachukua hii kiburi vizuri, unaikusanya na unaniambia wacha nionyeshe njia. Yesu makofi mazuri. Unajua sometimes sisi kama watchman tukiona uko na kiburi na hutaki kutupa, tukisema pride out, breathe in, breathe out. Aya, breathe out pride. Ondoa kiburi kwa maisha yako. Na unakosa, badala ya breathe out kiburi, una breathe in. Breathe out kiburi. Na tunasema wacha ikae pale kwake, inakusumbua. Sometimes unahitaji kukaa chini na unatupa kiburi, enda, wacha nionyeshe njia. Pigia Yesu makofi mazuri. Najua hapa mimi nahubiri na nawaambianga tu what the reality, the truth of life, the truth in the spirit, ndio uweze kusaidika katika maisha yako. So sometimes wakati umekuja kwangu, like hapa kuna watu tunakaanga chini, namwambia, ananiambia mimi pastor, nikiandikwa kazi sikaangi. Namwambia shida ni hasira. Utupe hasira, kazi ikae. Ama ukae na hasira, kazi ikose kukaa. Sasa hasira nitaachaje? Namuuliza nini inaendeleanga? Hata nikiona bosi akikula naonanga anakula vibaya, nakasirika. Yaani unaona mtu anakula alafu unakasirika design anakula. Na vitu zingine kama vile mtu design anakula inakukasirisha, je, na vitu zingine? Mwambie hii ndio utatupa. Ndio you survive. Pigia Yesu makofi mazuri. Ukisikia hata nikikwambia wacha kusomea boss ndio ukae na amani na yeye, nimeona na kuangalia hivi, naona shida yako ni kusomea boss. So tupa hiyo so that you may survive. Pigia Yesu makofi mazuri. You must listen. Let us go to number 4. We are almost finishing what we call D. Let us go to number 4, what we call D. Your test becomes your testimony. You can write D. Your test becomes your testimony. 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 Tunapoingia hapa, kuna mtu hapa nilimwambia asiingie TikTok for 1 month. Na kumbuka, unakumbuka? Usiingie TikTok for 1 month because hiyo ndio shida yako. Throw that so that you may survive the storm. Maana hiyo TikTok kuna kitu inakuletea. I hope unakumbuka, wacha nifunge macho usione kama nakuangalia. Nikifunga hivi hamwezi jua ni nani. Si ndio? Ati ana twist hivi mnatembea na mimi. Aya, tuache hiyo tuingie D. So your test becomes your testimony. In the book of Acts 28, I will just use some few verses there. Acts 28, 1 to 10.
Naelekea kumaliza, usiwe na wasiwasi. Nitasoma tu verse 3. Verse 3 inasema, 28 verse 3.
Verse 3. Paul gathered a pile.
Paul gathered Ripra Orima and Messiah. Now Acts 28 mstari wa 3 unasema,
Paul gathered a pile of brushwood, and as he put it on the fire, a viper driven out by the heat fastened itself on his hand.
Now listen, hapo verse 3 inasema sasa Paulo ameokoa watu 275 kupitia kazi yake ya watchman. Alafu baada ya kuwaokoa wote hivyo tu, wakati ameketi ndio hiyo nyoka inamuuma. Ndio watu waone sasa umelaaniwa, ni kama hujafanya chochote. Verse 5. Verse 5.
Verse 5.
Yes.
But Paul shook the snake off into the fire
Sasa wakati wanaona sasa ameumwa, amelaaniwa, wakidhani sasa laana, huyu mtu ametuokoa, lakini huyu mtu ni ovyo sana. Sasa saa hiyo he shook off the snake.
and suffered no ill effect.
Hakuna wanaona ati atamalizwa na sumu. He shook the snake and no poison that hurt the body. Now listen, nataka uone hivi. Wakati unaona ni kama watchman wako anaendelea vibaya, aendelee vibaya, ile tatizo unaona napitia ni hivi tu na ninatupa na mambo inaendelea kama kawaida. Now listen, your test becomes your testimony. Now listen this, yale majaribu mimi napitia kama watchman, listen, kuumwa na nyoka ama taabu zinakuja, hizo ni just fanya hivi na zina hizo hakuna mahali zinanitatiza katika maisha yangu. Now listen this, hata wewe ambaye unasikia vile watchman anasema, zile shida unapitia, sikiliza, they become your testimony. The more unaona ninasema vibaya, the more unaona ninaitwa devil worship, the more unaona napatiwa majina na kusema kila aina ya uovu. Sikiliza, there is now a time nisema mazuri. There is a time mwingine alisema na ama hiyo kanisa, maana pastor anaitwa devil worshiper because of her. Wacha niende ile kanisa pastor aitwe devil worshiper. Now listen, this time they are calling me devil worshiper, but another time they will call me, listen, they will call me someone else because God is working with us. So tunapotupa snakes zinaenda zinatoka kwa mikono yetu, another story is beginning. So ile midomo iliongea yule mtu ni wa hivi, another time is coming, watabadilisha maneno yao wao wenyewe kwa sababu ya kile wanaona. Wakianza na Paulo waliona mtu mpumbavu aelewi. Wakati wa shida wakaona huyu mtu anaelewa. Wakati sasa amewakomboa, ni kama ulikuja hapa nikakuhubiria ukapokea wokovu. Wakati tunaendelea unaona hapana, nafaa kuhama hii kanisa, na tayari ushapokea wokovu, lakini kile kinafanya uame na unaona kwa pengine kuna tatizo napigana nayo, afterwards itaenda tu, ile nuru uliona mwanzo bado iko. Kile kilikuwa ndani ya Paulo kama watchman, sikiliza, hakikuondoka kwa sababu ya dhoruba. Wakati walifika Mata, nyoka katokea. Sikiliza, kutokea kwa nyoka hakumaanishi wito wa kuwa watchman ati imepotea au hata ndio inaendelea tena zaidi. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Verse 8. Verse 8. Sikiliza hiyo. Verse 8 and 9. Verse 8 and 9.
8.
8. Verse 8, verse 8.
His father was ill in bed, suffering from fever and dysentery.
Is
His father was ill in bed, suffering from fever and dysentery. Paul went in to see him, and after prayer, blessed his hands on him and healed him. 9.
9.
When this happened, the rest of those on the island who were ill came and were cured.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Walijua, walimwangalia Paulo wakaona ameumwa na nyoka na this man may be cursed. Lakini alipotupa nyoka wakaona no. Wakiwa na mawazo hivyo, Paulo akisikia mmoja wa captain pale officials akisema babangu ni mgonjwa, maana walikuwa watoke Malta waingie another meli waende, lakini wakiwa pale akasikia kuna mtu anasema babake ni mgonjwa, twende kwake. Sasa habari ya nyoka imeisha. Wakapata jamaa anahara usiku na mchana. Unajua kuhara nini? Harufu ya ile nyumba ni kuhara, akila anahara. Sasa akafunga huko nyuma, akapata sasa hawezi akahara tena. Tumbo tena ikatulizwa kolon, akapata hakuna chochote kinatokea. So kuanzia pale wakaona jamaa nyoka haijafanya chochote, anaponya watu magonjwa. So now look at this. Nataka uone hapa. Paulo anajaribiwa na dhoruba na anafungwa pale jela miaka 2 kule CAESAREA. Saa hii anaelekea Roma. Kufungwa hakuna chochote kinafanyika kwake. Na dhoruba hakuna kitu kinafanya. Lakini ndio testimony. Nyoka kumuuma ndio inampatia hata testimony. Now listen this. Ndio Mungu akuinue, lazima aruhusu zile vitu mbaya zionekane zinakuja kwako. Kisha ukizitupa wanaona uko na Mungu. Now listen, wale mnaona wanakuona vitu mbaya zinakuja kwako, vibaya zinakuja kwako, Mungu anatengeneza njia ya kuonyesha na kulinda. Unajua Mungu aliruhusu tu nyoka ikuje kwa Paulo peke yake, isiende kwa wale wengine, kwa Paulo peke yake, ndio imuume akose kufa kwa sababu yake. Ndio baada ya hapo watu wamsifu kwamba aule jamani kama Mungu amemaliza sumu ya nyoka. Namba 2, yule jamaa ameponya mtu ambaye anahara kwa miaka mingi na siku mingi. Kisha kuanzia pale wale wengine wagonjwa waliposikia hivyo wakaanza kuleta wagonjwa na jamaa akapata sifa. Sometimes ukiwa ndani ya Mungu, Mungu anaruhusu yale mambo maovu yaje ndio uyashinde. Kisha ukiyashinda wengine watakutambua uko na Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. So hiyo hali inayokulemea ni Mungu anakutengeneza ndio utoe testimony. Unajua Paulo alikuwa anasimama akasema hiyo nyoka imekuja nikafanya hivi ikaenda. Sumu ikaenda. Imeniuma, sumu ikaingia kwa damu ikamalizwa na nguvu za Mungu. Sasa wewe ambaye unaumwa na kichwa kutokea hapa, sasa utakosa kutii kweli? Na umeona mtu ameumwa na nyoka imeenda. Ni kama mimi, my brother is a witness. Nilisumbuliwa na kifua hata kusoma sentence. Unasoma hivi unakohoa. Kijana anakuuliza kwani uko na TB? Ni kifua. Lakini mimi niliponea hapa, natoa ushuhuda hapa. Nilikuwa naombea mtu hapa, kwa ni mgonjwa, kanisa ilikuwa hivi. Nafika kwake siwezi ongea. Sasa hiyo napumua kama punda ambaye hajakula kwa siku. Sasa wakati namwambia hivi, moto ulinichoma kifua mara tatu, wa wa wa. Nikasikia mbona naongea? Muulize mwezi wa 8 wote. Nilikuwa nakuja hapa na nafunikwa kama mtoto mdogo. A good testimony. Ndio sasa nikiambia my brother, nikimwambia uko mgonjwa utapona, anasema yes, amen. Lakini na wale waliniona nikiwaambia utapona, anasema yes. Because they saw the testimony. Sometimes yule hakuona ulianzisha biashara ikaanguka na Mungu akakuinua tena, hawezi elewa. Ataona ni kwa sababu umepitia shida. No. Pigia Yesu makofi mazuri. Sometimes sisi Wakristo wakati kitu inakuja na inafail, ni Mungu anakutengenezea ushuhuda, ndio akutengenezee ngazi kubwa katika anga ya kiroho na kwa watu wengine. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Inua mikono, weka mikono chini. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Ushaikuja kwa kanisa ukaombewa, sikiliza, ukaombewa upone, na baada ya kupona ukaenda kazi, alafu baada ya kufanya kazi mtu ukamwitisha pesa akakataa. Umepona alafu ukafanya kazi, mtu ukamwitisha pesa akakataa kukulipa. Now listen, ni kama hivyo.
Unasaidika hii, baada ya kusaidika ingine inakuja. Na listen, ni hivyo kwa Paulo mwenyewe na wale wengine wanaepa kifo karibu wakufe. Baada ya hapo nyoka anakuja, baada ya hapo kitu kingine. Na nataka nikuonyeshe hapa, usiwahi ona ukapata muujiza leo, kesho ukaanguka ukadhani Mungu ameenda. No, God is totally working with you. Mimi kuniangalia hapa na kuanga na alama kali sana. Najua mama aliiona wakati hii kitu ilikuwa inafanyika akasema nimekufa. Nikamwambia I'm alive. Daktari akasema huyu, this person can die. Is dying, but I'm alive. So sometimes wakati mtu anakuambia you are going to die na ni mtu wa kutoka duniani, mwambie I am not dead. Salimia mtu mwambie I am surviving any storm. Mwambie mtu I am surviving any storm. Malipa andi masikadapa anda masa. The last part, now we are winding up and God is with us. Hiyo huo ugonjwa unapitia, you will soon give a testimony. Hiyo ugonjwa unaona tu unaipitia itaisha, alafu waambie watu Mungu aliniponya. That's why sometimes unaenda hospitali na uponi, ndio uje hapa Mungu akuponye. Uambie watu I have seen a watchman who has God and there is God. And through that unahubiria wewe. Wakati ushaisikia mhubiri anakuambia mimi tangu nizaliwe iko hivi iko hivi, maisha ni mazuri. Now listen, mtu yeyote katika Biblia alitumika na Mungu. There was something negative. Kuna kitu iliingia kwa maisha yake ikamtatiza. Hata Paulo mwenyewe anasema kuna mwimba ulikuwa unamsumbua, ndio apeane testimony. And I can see all of us here, there is a testimony God is preparing for you. Let's look at the last part about the last part that we are finishing with this, that is E. We are finishing with this, that is E. Delay and deter are still part of God. Delay and deter are still part of God, are still part of God route. Can use the word route. Wakati kitu kinachelewa, deter ni wakati unaenda Machakos, unapitia sijui Kisekini, unapitia sijui wapi, ama wakati unaelekea Nairobi unapitia huku sijui Kangundo, sijui Kenol, naenda hivi. So wakati deter ni kupotea njia. Wakati mwingine, wakati na nikuonyeshe hapa, angalia hapa, tuseme this is ni a fruit ambayo nataka kwenda kuichukua kule, na this is a person. So wakati mwingine unaweza pata hapa, huwezi pitia hapo, upitie huu uje hapo. Wakati unapitia hapa hivi, upatane na kitu kizuri tena hapa. Angalia hapa nikuonyeshe. Wakati umeambia Mungu nataka hii kitu tunaita tunda, akakwambia hapana, itakaakaa. Ukapitia njia mrefu ndio upate tunda. That is still God way. Bwana Yesu asifiwe. Umemwambia Mungu ninataka kupata kitu fulani mwezi wa 8, kisha akakwambia sio mwezi wa 8, ni mwezi wa kwanza next year. Wapitia the long way. It is still God way. Unajua hii safari ya Paulo walikuwa waende na siku chache, lakini walienda miezi mingapi? 3, 3 months. The Bible says they traveled for 3 months badala ya siku chache. Na angalia, wakati unaona umeitisha Mungu na hicho kitu kimekaa, that is still a God way of doing things. Wakati mwingine anaweza kuambia hapana, sio straight, you must pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Now let me read one verse here.
So that we finalize. Or you can go and read the book of Acts 28, 11 to 16. Acts 28, 11 to 16. Maandiko inasema Paul took 3 months on Malta. Hiyo sehemu inaitwa Malta. Akaenda tena mpaka akafika kule Rome. And it was still a God route. Hakuwa amepoteza njia. Now kuna kitu nataka kueleza pale. Maandiko inasema kuna kitu Paul alifanya. Allow me to read Acts 28 verse 31. Inasema
He proclaimed the kingdom of God and taught about the Lord Jesus Christ with all boldness and without hindrance.
with all Pigia Yesu makofi mazuri. Na nataka uone hivi, Paulo akiwa jela kuna vitu alifanya akiwa pale jela. Number 1, aliandika kitabu cha Ephesians. 2, akaandika kitabu cha Philippians. Number 3, akaandika kitabu cha Colossians. And number 4, akaandika Philemon akiwa gerezani. So wakati Paulo alikuwa katika gereza, kuna vitabu aliandika, aliendelea kuandika pale. Bwana Yesu asifiwe. Now, wakati umeomba Mungu akupatie kitu fulani, alafu ile shida ikakosa kutoka kwa haraka, kuna kitu Mungu anataka ufanye wakati uko katika taabu. So wakati uko katika taabu, kuna kitu Mungu anataka ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wenu hapa, Mungu anaendelea kuwapanga na kuwainua katika kuwapatia utu moyo na encouragement. Hakuna vile utapatia mtu encouragement na wewe hujapitia katika shida ukaona vile jinsi ya kutoka katika hiyo shida, alafu unakalisha mtu chini unamwambia unaona hii shida, lakini wewe hujaipitia, itakuwa ngumu. Ni kama mtu ambaye hajailala njaa siku moja akwambie, akuelezee ukilala njaa vile unafanya, itakuwa ngumu sana. So sometimes wakati unaomba Mungu akuondolee shida fulani, anangojeanga kwanza uandike kitabu cha taabu. Uandike kitabu cha taabu ndio akuondoe. So wakati uko kwa shida fulani, jaribu kuelewa Mungu anakuambia nini. Kama Mungu anataka uelewe hii shida inakuwa inatatuliwa kwa njia gani kwa haraka, fanya kuielewa kwa haraka ndio Mungu akutoe. So kuna shida unapitia ili uweze kuandika kitabu kama vile Paul aliandika kitabu cha Ephesians, akaandika Philippians, akaandika hivyo mpaka akaanza kusema mateso ni sehemu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna vile utakaa kwa Mungu na alafu uanze kusema mimi kama Paulo mateso ni sehemu yetu. Lakini mateso ikija unaanza kusema hapana, sitaki hii itoke saa hii. Kuna mateso, kuna mtu mwingine alikuja hapa nimwombee, nikamwambia hii mateso itakaa like 6 months alafu iondoke. Akaniambia no, you are not a pastor, you are not an apostle. Apostle says this trouble get away now. Na akanifungulia maandiko 2 verses, Sister Waisa. You shall establish a thing and that thing. Why? Nikafunguliwa ingine nikaambiwa the time is now and is now. Why? Nikijaribu si tuende pole pole, no. Tuonane wakati mwingine apostle, wacha nitafute mtu mwingine. Hata wewe sio apostle. Mimi nikafungulia kama kondoo. Sometimes Mungu anataka ile shida ikae kwa muda ndio uwe msemaji mzuri. Ushaiona wale journalist wanapelekanga habari ya vita vile zinaendelea mahali. Vita zinafanyika pale, ako hapo. Anaiba bunduki, anaiba nini, ndiposa achukue habari apeleke. Wako kwa vita. Ni kweli askari pale vile wanarusha, anachukua video nini, anaenda na wao kwa vita. Na haendi kupigana, kazi yake ni kuchukua video. Ukiimagine yule journalist vita amepitia, hata kutandikwa na maadui, akichukua video ndio uione. Wakati unaona ile video unafaa kufurahia. So wachungaji wengine, wahubiri wengine, sikiliza, wamepitia hali ngumu. Wakati wanakuhubiria, wanahubiri video ya maisha yao. Mpaka ukisoma hivi unasema okay, God does. And that's how Paul was doing. That's why ukiamua ama Mungu akikuchagua kama watchman, ukubali kutumika. Ukubali nyoka ikuume na ujue kushake off. So God delay and deter are still part Of God's route. So wakati kitu inangoja inakaa Mungu afanye, is still the path of God. Kusije mnaambiwa uongo akwambie na ninaona shida unayoteseka ni kwa sababu ya 1 2 3. Huyo ni muongo. Ya Yesu makofi mazuri. Mwingine aliambiwa hapa unaanzisha kazi inaanguka kwa sababu unahubiriwa na mtume. Hubiriwa na mtu kama nabii uone mambo ikiwa sawa. Akatoka hapo. Akaenda akakopa 220,000. Kwani alirudisha? Za hizi zimezaana ziko huku zinaelekea 800,000. Zimezaana kuzaana hadi zinazaana hadi na zibebi mimba. Unajua ni pesa vile zinazaa. Sahihi wanakuja ile lanti wako nayo wanaenda nayo. Vitu za nyumba wanaenda zao. Tu ulikutana na nabii tu akakwambia toka kwa apostle mambo itaendelea mzuri. Mimi hapa nilimwambia Mungu anasema usichukue loan. Utafute kazi hata kama ni ya 10K, usave, usave, uanzishe kazi. Akaniambia no, that's the wrong route. Sometimes the long route from the voice of God is the best route ever. Pigia Yesu makofi mazuri. Salimia mtu mwambie I will be obedient to my watchman. Hallelujah. Hallelujah. Pigia Yesu makofi mazuri. Tunapomalizia, this is my question. This is my question as we are winding up. In your mind, spiritual mind, or you can use any mind. Wakati ninakuhubiria, what do you think? Kuna wengine wakati nawahubiria, wanakaa chini, sauti inawaambia apostle is lying. See, waliambia Paul, you are lying. So what do you think? Is it the truth or not the truth? Ikiwa kuna sauti inakwambia not the truth, tunaikemea katika jina la Yesu Kristo. Sema amen, sababu ni wewe. Tunaikemea katika jina la Yesu. Na ikiwa kuna sauti inakwambia apostle is preaching the truth, say Jesus. Say Jesus. Pigia Yesu makofi. So as we wind up, tunapomalizia, mtu asikudanganye. God is with us. No matter how the trouble is taking, there is good news. There is a good story. Bwana Yesu asifiwe. Na wale mnataka kuwa wahubiri, your story cannot be good. Kama story yako tayari ni nzuri, huwezi kuwa mhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Biblia wale walitaka kuwa wahubiri na story yao ni nzuri kama John the Baptist, wakiendelea kuhubiri nyikani kule hakuna mvua, hakuna nini, kisha wanakatwa shingo. Mtu akienda mahali anasema nataka kichwa ya John the Baptist, kisha wanateseka. So ukianza kuwa mhubiri, maisha yako ikiwa nzuri, prepare to suffer. Hata hizo times iliisha, asikuisha, ni vile unaacha ukweli wa Mungu. Ndio unaona vile unakuwa ukiwa mtumishi wa Mungu, there are things that zinakuja kwa maisha na Mungu anakuongelesha and you don't have a problem with them. Ni kama unakuja hapa alafu kidogo kidogo unaanza kunitusi. Matusi, matusi unanionitusi. Kitambo unitusi ama uanze kunitusi. I have seen. Na sina shida nawe. Mwingine alisema kichwa yangu inakaa basi za zamani. Hizi za zamani zilikuwa zinaitwa nini? Hizi zilikuwa zinabeba pale Gikomba, sijui zinaelekea wapi. Sijui alisema hiyo basi, aliniambia hiyo basi. Kichwa yangu inakaa basi ya Gikomba. You see, sina shida na hiyo because it's something I see and it's something I can escape. Pigia Yesu makofi mazuri. Si, na singemwambia hata yako inakaa maruti. Hapana. Hiyo singe mwambia ati yako inakaa maruti. Sababu hapa nimeona maruti mingi. Wazo kichwa yao ni sijui.
Hiyo singemwambia, sababu watchmen they just tell about dangers of life. Ni kumwambia umekosa adabu na umechukua mwenendo wa tabia ya shetani. Usipobadilika, jehanamu ya kungoja. That's the right time, the right thing, and the right way that I was supposed to tell that person. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka tusimame hapo tulipo tu, simama na miguu yako, na ningependa tufanye kwa utaratibu. Kuna wale wanaenda pale karibu, namaliza tu saa hii. Kristo, asante kuanzia mwanzo mpaka sasa. Asante kwa kila mmoja, asante kwa sister na ndugu ambao wamesikia neno siku ya leo. Tuomba tukawe watiifu to our watchmen, and we pray also the spirit of submission and being guided to be with us, Lord Almighty Father. I pray for each and every one who is in the media, also Facebook and wherever in the YouTube, and who comes across this message, to be able to transform and be obedient to spiritual fathers who guide their souls, Lord. Thank you for everyone. In the mighty name of Jesus, I pray and believe. Amen. Wakati kama huu, kama uko na sadaka, shika sadaka yako mahali ulipo tu,